Bali mbele za uso wako Mungu. Tumeingia mahala hapa nyumba yako ya kukuabudu mwaminifu. Sante kwa sababu Mungu umetuhudumia katika sifa. Mungu mwaminifu umesema tukusifu. Mungu tumekusifu kwa sauti zetu. Tumekusifu Mungu kwa vyombo ulivyotujalia kuwa navyo. Baba, tumekwenda kukusifu na kukuabudu Mungu wetu. Ni wakati mwingine tena, mfalme wa amani, tumetifua Mungu wa rehema mioyo yetu. Sema nasi Mungu mtakatifu. Tumia mtumishi wako kama chombo chako. Mungu, tuko tayari kukusikiliza sasa. Sante Mungu kwa sababu Mungu unakwenda kusema nasi. Baba, tunanyamaza kimya mkutano mkubwa namna hii kukusikiliza Mungu wetu. Baba, tunakuinua na kukubariki. Tuko kinyume na kila mipango ya adui, vizuizi mbalimbali vya kazi ya Mungu na sauti ya Mungu tunavinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali Mungu wa rehema tamalaki sasa katika madhabahu hii. Sante Mungu kwa sababu utamtumia mtumishi wako. Baba, nayaweka yote mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Wote tuseme amen.
Amen. Yohana 11 mstari wa 25, 26. 25 mstari na 26. Yohana sura ya 11 mstari ni wa 25 na 26, sura ya 11 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayasadiki hayo? 25 mstari hadi 26, Yohana 11 mstari wa 25 na 26. Yesu akamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Full stop. Yesu tena akaendelea kueleza ili kusudi apate kumwelewa vizuri. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie, kila anayeendelea kuishi huku akiniamini hatakufa kabisa. Anaweza kafa kimwili, lakini kiroho hatakufa kabisa. Waweza kufa kidogo, lakini sio kufa kabisa. Mungu anaweza akakuacha kidogo, lakini si kukuacha kabisa. Bwana anaweza akakupungukia kidogo, lakini si kukupungukia kabisa. Ujapopita katika moto hutateketea, ila kuungua waweza kuungua, ila huteketei kabisa. Ujapopita katika mto waweza kuwa umepita katika mto, lakini hutagharikishwa kabisa, hutafunikwa kabisa. Sasa aishie na kuniamini mimi, ajapokufa hatakufa kabisa, hata milele. Je, unayasadiki hayo? Sasa hapo kaendelea na hoja hizo, wakaendelea. Baadaye akaenda akamfufua Lazaro. Shangilie Bwana Yesu. Najua siku ya leo ni siku ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu. Alfajiri na mapema, wale wamama wanakwenda Wanafikiri namna gani litaviringishwa lile jiwe. Na jiwe lilikuwa limewekwa katika kaburi la Yesu, makaburi ambayo ni ya kuchonga, makaburi yanayochongwa kwenye mapango, basi yanazibwa kwa jiwe, jiwe kubwa la tani moja. Tani moja, tani moja ni kilogramu 1000. Sasa kilogramu 1000, yani hapo panahitaji msaada wa wenye nguvu, wanaume. Wanawake wanajishauri mara mbili mbili, nani ataliviringisha lile jiwe alafu tupate kuingia tuupake mwili wa Yesu mafuta ili usiendelee kutoa harufu, tupake mwili. Lakini kumbe ndio siku ya kufufuka kwenyewe. Hiyo ni kumbukumbu miaka 2000 na iliyopita. Sasa tunaendelea kukumbuka, si ndio watumishi wa Bwana? Siku ya leo ni kama siku ile. Nguvu ya leo, kama unamwadhimisha Bwana, Bwana anaachilia upako wake. Yaani kutoka mbinguni malaika wako tayari kusikia oda ya Mungu kwa watu ambao wanaendelea kuadhimisha, wanaendelea kutukuza kilichofanyika, alafu Bwana anaachilia upako, baraka, vitu mbalimbali ambavyo vinavyoweza kutokea. Kitabu cha Yohana ni kitabu cha tofauti kidogo kuliko injili zingine zote. Nilikuwa najaribu kufuatilia shuhuda zile ambazo ni za kufufuka fufuka. Mara tatu katika Mathayo imetajwa, mara tatu katika Marko, Bwana asifiwe sana, na mara tatu katika Luka. Mara mbili katika Luka. Kama si mara tatu katika Marko, basi mara mbili katika Marko, alafu mara moja katika Yohana juu ya kufufuka. Ukizihesabu ni mara 9 shuhuda ambazo zinaonyesha kwamba Yesu alifufuka. Hata kama walikataa kuhusu kufufuka kwake, wengine wasema kwamba nendeni mkaseme ameibiwa, kwa sababu wakati ambapo wa alfajiri na mapema, yani alitokea malaika kama si mmoja wawili, mmoja akaliviringisha lile jiwe, akaliondoa lile jiwe, mwingine akalikalia kule, mwingine akawepo hapo. Kuna shuhuda mbalimbali, kama wengine waliingia mpaka ndani kakutwa hapo, basi wakawashuhudia kina Petro, baada ya kuwa wameshapata habari kwa wanawake ambao waliokuwa wamekwisha kupata ushuhuda kwamba tayari ameshafufuka. Mshangilie Bwana Yesu. Leo sina injili ngumu sana, ni kusema Yesu yu hai kabisa. Yesu ni ufufuo na uzima, ndio injili yetu leo. Yaani kama ni andiko au kama ni ujumbe, we andika Yesu ni ufufuo na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yaani Martha alikuwa haamini, maana alituma habari, rafiki yako yu hawezi, anaumwa, ni mgonjwa, uje haraka. Yesu akiwa anajua hayo, akamsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akampa ratiba, fanya siku 3 mpaka 4 zipite, siku ya 4 nenda, halafu nataka nifanye mambo ya kumtukuza. Halafu baada hapo akamfufua Lazaro. Kwa hiyo nataka tu siku ya leo nihubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Hubiri tu Injili ya kukuambia kwamba Yesu ni ufufuo. Nitakuwa nafundisha kidogo kidogo, lakini nataka nihubiri leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi ndimi Bwana wa ufufuo na uzima, lakini mimi ndiye ufufuo huo. Mimi ndiye chanzo cha ufufuo. Mimi ndiye chanzo cha kuhuisha jambo lolote. Mimi ndiye chanzo cha kuinua kitu chochote kilichokufa. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Hii sio mtu. Bwana uliyembeba ndiye anayeweza kufufua mifupa yako, kufufua maisha yako, kufufua kichwa chako, kufufua hekalu lako, kufufua huduma yako, nyumba yako, ndoa yako, maisha yako, huduma yako. Bwana ndiye ufufuo na uzima, sio mtu. Mimi nimembeba Yesu, wewe umembeba Yesu.
Amina.
Tukimbeba Yesu, wewe umembeba Yesu, tunambeba anayeweza kufufua mambo yote yaliyokufa. Mistari iliyokufa, nyendo zilizokufa zinawekwa sawa sawa. Shangilia Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi wako. Hebu mshangilie Mwokozi wako aliyekupa mikono, ambaye amekupa uwezo wa kuwa hai.
Amina.
Kitu ambacho kisicho hai hakiwezi kujitikisa. Kama hivi, si unaniona?
Amina.
Sinatembea. Nimehuishwa mimi. Na wewe umehuishwa, si ndio?
Amen.
Uko hai, si ndio? Uko hai.
Amen.
Biblia hai. Hai. Wote hai. Kote huku walio hai.
Amen.
Injili ni uzima.
Amina.
Injili ni uhai.
Amen.
Yesu ndiye anaye uzima wetu. Uzima umefichwa ndani ya Kristo.
Amina.
Yeye ndiye anayetoa oda. Uzima utembee, uponyaji hapo utembee. Hapa anaweka limit, hapa anaweka kitu hiki. Mshangilie Mwokozi wako aliye hai. Kaburi lake liko wazi. Yeye ndiye amekuwa stadi wa mambo yote tangu zamani. Haleluya! Haleluya! Yeah, kuna ushuhuda wa kuonyesha ya kwamba picha ya ufufuo. Jamaa mmoja anaitwa Ayubu anasema, nijapo kufa, nijapo kuwa na mwili huu, lakini ninachokijua Bwana wangu yu hai, yu hai, nitamuona pasipo mwili huu wa mateso. Anamjua yu hai, anamuona tayari amekufa, akazikwa, akafufuka, akamuona yu hai. Hebu soma hapo Ayubu 19:25 hata 27. Ayubu 19:25 hadi 27. Huyu aliyeweza kutolewa picha akayaona hayo kwamba Bwana wake yu hai. Hebu soma katika Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25 hadi wa 27, nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Haleluya. Mshangilie Mwokozi. Mshangilie Mwokozi. Mpe makofi Yesu. Unajua anavyostahili. Kama neno hili likatangulia miaka 1500 iliyopita kabla Yesu hajaja. Kitabu cha Ayubu ndio kinaandikwa nyakati hizo. Yaani kama miaka 1500 ambayo tayari ilishapita huko, afu Yesu hajaja. Jamaa anasema mtetezi wangu yu hai, yule anayenitetea Wakili wangu, nitamwangalia yeye peke yake, nitamuona pasipo mwili huu wenye kuoza, nitabadilishwa katika mwili mwingine, lakini kusudi langu nitamuona.
Amen. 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 Amen.
Yaani natembea nikiwa ninamuona, hata kama ninyi wenyewe wale ambao walikuwa watabishaji, marafiki zake wanasema kwamba amekosea, lakini anasema mtetezi wangu yuko hai, yule anayenitetea, yule ambaye amenikomboa, yule ambaye ninamcha yuko hai. Yaani maana yake nijapokufa, nijapoharibika, lakini nitamuona wakati ambapo nitakaposimama mbele zake na yeye atasimama mbele za Mungu Baba, yani akiwa hai, tukiwa hai.
Amina. Amen.
Basi hapo, hiyo ilikuwa ni picha ya Yesu kufufuka katika maisha ya nyakati ambazo zilikuwa zinakuja. Rudi kwa Bwana. Haleluya. Martha, rudi katika eneo la kuniamini mimi. Ndio maana Mungu anasema, wewe Martha lazima uniamini. Mimi ni ufufuo na uzima. Mtu akiniamini lazima atafufuka katika maisha yake. Katika Yohana, nataka nirudie hapo kitabu hiki cha Yohana 11 mstari ule wa 25, jinsi ambavyo anavyosema kuna siri ambazo ziko pale. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Hata kama kifa kifo cha kimwili atakuwa anaishi. Naye kila aishie, kila anayeendelea kuishi huku akiendelea kuniamini, hata kufa kabisa. Unaendelea kuishi mpaka mwisho. Unaendelea kuishi mpaka mwisho na imani. Unaendelea kuishi huku ukiwa unamwamini Yesu, hutakufa kabisa. Tangazo ni hilo. Yesu aliyembeba ndiye anayeweza kufufua mambo, ndiye anayeweza kutia uzima. Kila unapokanyaga ni uzima, kila unachokifanya ni uzima, kila vinavyotembea katika mikono yako ni uzima. Yeye ndiye uzima wako, yeye ndiye ufufuo wako, yeye ndiye anayeweza kukuhuisha, yeye ndiye anayeweza kukupa macho ya kutazama mbele. Halafu Bwana akaliinua jina lake.
Amina.
Mwokozi wetu ashangiliwe sana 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 sana.
Amen. Amen.
Ya. Kwa hiyo inatakiwa chimbue udongo wako, chimbua udongo wa moyo wako, chimbua udongo wa moyo wako. Umefika wakati wa kumtafuta Bwana kuliko kwanza.
Amina.
Umefika wakati wa kumtafuta Bwana na kumtumikia kuliko kwanza. Umefika wakati ambapo wa kuweza kuendelea ukiwa unaishi na Yesu aliyemfufuka. Yesu hajabaki kaburini, kaburi liko wazi. Yeye amefufuka, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuangalia, anatuombea, ni wakili wetu, anatusaidia. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba yani unakuwa upande wa uhai, unakuwa na maneno yaliyo hai. Bwana anakusaidia katika maisha yako. Yako maneno ambayo nataka niyaseme. Zaburi 17 mstari wa 15. Na Zaburi 17 mstari wa 15. Maneno haya hebu tutayasoma. Yani huyu mwandishi wa Zaburi anasema, mimi maisha yangu yote ni kuuangalia uso wa Bwana. Yaani ukiwa unauangalia uso wa Bwana nyakati zako zote, macho yako yako kwa Bwana. Hata kama unapita katika mambo magumu, ukiangalia uso wa Bwana, uso wa Yesu, Yesu anakuhuisha. Angalia hilo nalo. 17 Zaburi mstari wa 15.
Nitasoma neno la Mungu linasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nisishibishwe kwa sura yako.
17. Ndio. Yaani mimi Bwana Baba Mtakatifu nikutazame uso wako kwa haki, kwa hali stahili. Nataka niutazame uso wako. Anaposema uso wake Mungu ni kumtazama yeye mwenyewe. Mahali pa uso wako ndio mahali pa kichwa chako, ndio mahali pa kila kitu. Hata Musa akasema kwamba usituondoe hapa, Kama wewe huji wewe mwenyewe, basi usituondoe hapa. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Mahali pa kutazama uso ni kumtazama Mungu na nguvu zake. Niamkapo, kila nitakapokuwa naamka, nashibishwa na sura yako. Sura yako, ushibishwe na sura ya Mungu. Sisi tuna sura ya utakatifu, tuna mfano wa utawala katika Bwana. Tumeumbwa katika sura ya Mungu na pia katika mfano wa Bwana. Wewe siku zote tazama uso wa Bwana, kanyaga vitu vyote, tazama uso wa Bwana. Petro akaambiwa njoo, alipokuwa anatazama uso wa Bwana, uso wa Bwana Yesu, mahali ambapo Yesu yupo, alikanyaga mawimbi. Alipoondoa macho yake kwa Bwana, akatazama mawimbi, akaanza kuzama. Usitazame matatizo, tazama uso wa Bwana siku zote. Na unapoamka ushibishwe na mambo ya sura ya Mungu. Angalia sura ya Mungu, angalia chapa ya Mungu, angalia tabia za Mungu. Yako maneno ya wanadamu, viko vitu utakavyoona vingi, lakini sura ya Bwana ndiyo ikutosheleze. Bwana aweze kuwa pamoja nawe katika maisha haya. Maisha ni maisha ya kuhuishwa, yani present resurrection. Yani maana yake ni kwamba inatakiwa utembee katika hali ya mfufuko kila siku, uhuishwe. Kolosai 3 mstari wa kwanza. Kolosai 3 mstari wa kwanza. Yani kuna ufufuo wa baadaye, ufufuo unaokuja, lakini kuna ufufuo wa wakati huu. Tunafufuliwa, tunahuishwa, tunatembea katika hali ya mfufuko. Yaani mimi nilitaka nijiachilie kabisa nihubiri, lakini sasa Roho wa Bwana ananiambia yani teach kidogo, teach kidogo. Ngoja nifundishe kidogo, ni angalau upate na maandiko mawili matatu. Haya, twende. Kolosai 3 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Ndio.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ya. Hebu sema basi. Basi kama tumefufuliwa na Kristo, kama nimefufuliwa na Kristo, sema kwa nguvu, kama nimefufuliwa na Kristo, basi kama nimefufuliwa na Kristo, niyatazame yaliyo juu, niyatafute yaliyo juu, nitafute kule alikoketi, niketi pamoja naye kwenye ulimwengu wa roho. Yaani maana yake ni hivi, Bwana amekufa badala yako, Bwana akazikwa badala yako, Bwana akafufuka badala yako. Sasa sisi tunalichukua lile tendo kwa imani kwamba sasa tumefufuliwa na Kristo, pamoja na Kristo tumeungana na kifo chake, tukaungana na kuzikwa kwake, tukaungana na kufufuka kwake. Ni maisha ya kufufuka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea maisha ya kufufuka, onyesha ya kwamba umefufuka pamoja na Kristo. Sio maisha ya kale, sio maisha yaliyopita. Usitafakari maisha ya kwanza, usitafakari migogoro ya kwanza, usitafakari matatizo ya kwanza.
Hey.
Acha, yameshapita.
Amen.
Utaiona kesho, utaiona past time yako hiyo imeshapita, imekuwa ni historia. Kama ulifanya vizuri itakutia moyo, huo ni ushuhuda. Lakini kama ni vibaya, hiyo ni tahadhari. Hayo ni mambo ya kujihadhari.
Hey.
Lakini sasa past imeshapita, hatuwezi kuileta, hatuwezi kufanya chochote.
Hey.
Lakini tuna present time, tuna wakati ambao uliopo, halafu wakati ujao tuna uwezo wa kuunda wakati ujao kutokana na leo tunavyoishi.
Mina. Mina.
Leo yako itakufanyia mambo makubwa miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, miaka 3 ijayo.
Le. Mina. Mina. Mina.
Waweza kuishi kwa ushindi kuanzia leo, waweza kuweka mipaka kuanzia leo.
Amen. Amen.
Naweza nikaweka mipaka kuanzia leo kutokana na kumbukumbu ya kufufuka kwake Yesu siku ya leo.
Mina, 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 mina. Amen.
Nikasema mimi ni mtumishi wako Yesu, nimefufuka pamoja nawe.
Mina. Mina.
Sasa Bwana ni maisha ya mfufuko. Semi zangu zitakuwa za mfufuko, matendo yangu yatakuwa ni ya mfufuko.
Amen. Amen. Amen.
Kila nitakachokigusa kitafufuka, watoto wangu watafufuka, kila ninachokifanya kitafufuka, tumbo lililokufa litahuishwa.
Amen.
Naenda kimfufuko fufuko. Kuanzia leo naweza nikaweka mipaka, naweza nikaweka mstari, naweza nikaweka mipaka. Kuanzia leo ni break adui kunisonga songa, ni break, uishie huko.
Amen.
Naweka wigo, naweka utawala mwingine, niko kwa mtawala mwingine.
Ina. Ina.
Yani Yesu, Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima, Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima, Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima, Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima.
Ina. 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 Amen. Amen. Ina. Amen. Amen. Ina.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu faida. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Nitamwona pasipo mwili huu, lakini nitamwona mtetezi wangu yu hai. Nami nikiwa hai naweza nikatembea mwendo ulio hai, naweza nikatembea mwendo ulio hai, naweza nikasema mambo yaliyo hai.
Ina. Hallelujah.
Siachi ukwato, wala siachi watoto, wala siachi mali zangu, zote naingia pamoja nazo, zitahesabika.
Mina, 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 mina.
Haleluya! Watu waliofufuka, mashujaa wa ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao wana Yesu aliye ndani, wamshangilia Bwana Yesu. Waliofufuka katika Bwana, waliohuishwa katika Bwana, wanaotazama uso wa Bwana, wanaoshibishwa na sura ya Bwana. Shangilia Mwokozi wako
Mina, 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 mina.
aishie akiniamini, huyo hatakufa kabisa. Haya, sasa tamko la Yesu, tamko la ajabu sana, si ndio? Hapo hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga mganguzi, hakuna cha gwiji. Yani kwa jina la Yesu, zomea, zomea hilo kwa jina la Yesu. Hebu zomea, lizomee hilo, lizomee kwa watoto wako, kwako wewe mwenyewe, kwenye kazi zako, kwa jina la Yesu limeshindwa, na malango ya kuzimu yameshindwa, mikakati ya kuzimu imeshindwa kwa jina la Yesu. Kanisa ninalolijenga limeshinda malango ya kuzimu.
Amen. Amen.
Shangilia Mwokozi wako. Wewe sio wa kuguswa, wewe huwezi ukaguswa na roho ya mauti.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya, Matendo ya Mitume 2:24, tunaweza tukaanzia 22 mpaka 24. Sikilize Yesu. Wakati Luka, Dr. Luka anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:22, Petro aliamka akasema,
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
ndio, ndio,
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua.
ndio, ndio,
Mtu huyu alipotelewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikae nao.
ndio, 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 au ashikwe nao, si ndio? Msomaji rudia kidogo hapo.
Samahani kidogo, mstari wa 24. Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Uchungu wa mauti, kroniki ya mauti, hali konkodi ya mauti, kiini na kitovu cha mauti, nguvu za mauti, haikuwezekana iwe sumaku kwa maisha ya Yesu. Kama unajua kuna magnetism, magnet. Rudi kwenye physics kidogo. Haya, chuma kinashikana na magnet kama kina asili ya nguvu ya uvutano. Sasa ukiweka plastiki haishikani, si ndio? Si ndio? Mwokozi wetu ashangiliwe kwanza. Wewe unafikiri haya mambo? Mshangilie Yesu, mpe makofi.
Ukimpa Yesu makofi sana, anakuteremshia vitu sana. Unaona? Ya, anaona umefufuka kwa kweli. Anaona unajua maana ya kufufuka sana, kwa sababu unatumia hata nguvu za kimwili. Yaani kumshangilia, unamshangilia pamoja na nguvu zako za kimwili na akili juu na roho yako na moyo wako, kuliko watu wanaoshangilia kwenye madansi dansi huko kwenye madanguro. Lakini kwa Bwana nitapiga makofi hata jasho litatoka.
Amina, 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 amina.
Yaani unapigia Yesu makofi. Ya. Yaani nasema hivi, walikuwepo wanaume wa Yahudi. Anasema ninyi enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu ya ishara, kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake, kwa mkono wake, kwa mkono wake kati yenu. Yaani mkono wa Mungu ulikuwa ndani ya mikono ya Yesu, au mkono wa Bwana ulikuwa mbele ya Yesu. Akafanya miujiza mingi na ishara nyingi huyo Yesu, kama ninyi wenyewe mjuavyo. Hii huwezi ukadanganya. Yaani wewe mwenyewe umejionea alivyofanya mambo ya ajabu, ishara na miujiza. Mtu huyu alipotolewa kwenu kwa shauri la Mungu, yani kusudi la Mungu na mipango ya Mungu iliyokuwa limekusudiwa, ile shauri la Mungu na kwa kujua kwake tangu zamani, Yesu alijua ya kwamba atajitoa msalabani, atateswa tangu zamani. Ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana, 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 nasema haikuwezekana ashikwe nao. Sifa ya Yesu ni kutokushikwa na uchungu wa mauti, kutokushikwa na dhambi, kutokushikwa, kunaswa na roho ya mauti. Ukiwa umenaswa na dhambi, roho ya mauti iko tayari kunasa, kwa sababu mauti ni magnet pia. Yani unakuta kwamba dhambi ni magnet ya mauti, lakini uzima, haleluya, uzima, yeye ni njia, kweli na uzima. Yeye ndiye uzima. Uzima ulikuwa umefichwa kwenu. Yeye ni nuru, yeye ni uzima.
Amen. Amen.
Uzima na mauti vitu parale, sambamba kabisa, parale kabisa. Hebu sema parale. Hivyo hivyo ni Kiingereza, parale. Yaani hapo havishikamani. Kama Yesu wako hakushikwa, na wewe hutashikwa.
Amina.
Kama Yesu wako hakushikwa, maisha yako hayatashikwa.
Amina.
Kama Yesu uliye naye hakushikwa na mauti, yani mauti inakuja bila mpango wa Mungu.
Amen.
Allah, Yesu anaihuisha, yeye ni uzima ndani yako, anahuisha, yeye ni ufufuo. Yani hakuna cha mchawi wala cha nini, labda ujilegeze, lazima labda utoe nafasi, lakini hivi hivi utakufa kwa mpango wa Mungu baada ya kumaliza kazi za Bwana. Alafu unaenda una starehe hapo.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu jipongeze. Ondoa wasiwasi Bwana. Ondoa wasiwasi. Furahi. Ondoa wasiwasi Bwana. Hivi ni mambo gani ambayo yamekukunguaza mpaka umekungua? Yamekuchokonoa mpaka umechokonoleka, mpaka unakata tamaa. Hakuna kukata tamaa.
Amen.
Hafi mtu.
Afi.
Hafi mtu.
Amen.
Labda tumeamua tu hatuombi, halafu tuko saidi fulani fulani. Aya, tuna aliye hai tuliyefufuka pamoja naye, tunatafuta yaliyo juu, halafu tunawaza yaliyo juu.
Kweli. Amen.
Mawazo yetu hayajaingiliwa na ya chini.
Amen.
Aya, halafu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Halafu ana sifa hizi, anafufua. Anaweka uzima. Hakuna roho ya mauti ambayo inaweza ikakumshika. Kama Yesu hakushikwa, kazi yako haitaweza kuguswa na adui, kwa sababu Mungu analinda himaya yako na vitu ulivyo navyo, ulivyovirithi na unavyovimiliki. Jiamini. Aaminie na kuishi hata kufa kabisa, hata milele.
Amina. Amen.
Naongeza tena, hata milele, hata milele.
Amen. Amen.
Hiyo imetoka, imetoka, sirudi nyuma, hata milele.
Amina. Amen.
Sifi kwa sababu ya mchawi, sifi kwa sababu ya mambo ya dunia, sifi kwa sababu ya mambo ya umri, sifi kwa sababu ya magonjwa, sifi kwa sababu ya chochote kile. Yaani mimi nitakufa kwa oda ya Mungu, wewe utakufa kwa oda ya Mungu.
Amen. Amina.
Aaminie, aniaminie hata kufa, ajapokufa, ajapopita katika mambo ambayo ni uvuli wa mauti, uvuli wa mauti unaweza ukaenda, lakini hafi kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anaandaa meza akuinue mahali ambapo palikuwa hapajainuka mbele ya watesi wako. Anaandaa meza. Bwana anaandaa meza, anaandaa jukwaa, anaandaa baraza pa kukuinua. Kuna siku yako ndugu yangu, kama zilikuwepo siku za Elia, kama zilikuwepo siku za kina Ezekiel, kama zilikuwepo siku za kina Daniel, siku za kina Esther, iko siku ya jina lako. Bandika hapo jina lako. Iko siku yako. Hata kama walikukanyaga hawakuelewi, Yesu atakufufua.
Amen. Amen.
Yesu ata
Amen. Amen. Mina, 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 mina.
Hebu niambie, preach, preach, preach. Ongea. Ni kupreach kweli? We. 60 Isaya. 60 Isaya. 60 Isaya. Mstari wa 12. Anza kusoma hapa. Haya. Alafu na 22.
Isaya 60 mstari wa 12 nitasoma. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Mstari wa 22.
Wakati wa miaka 1000. Wakati wa miaka 1000, lakini hiyo inaweza ikatendeka hata nyakati zetu. Sisi Bwana ni taifa linalomtumikia. Wasiotaka kutumika hao wataangamizwa kabisa.
Mstari wa 22.
Ndio.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Mwambie mwenzako, hivi bado wewe ni mdogo? Wewe bado ni mdogo? Na wewe bado ni mnyonge? Uliza. Muulize akujibu. Wewe bado ni mdogo? Wewe bado ni mdogo? Usiye na Yesu kweli? Unajua hata kama ulikuwa mdogo, alafu ulikuwa ni mnyonge, hawakujui jui. Ukishampata Yesu, aya, anaingia mstari wa pia sema mdogo atakuwaje? Atakuwa elfu. Mdogo atakuwaje? Mnyonge atakuwaje? Taifa hodari, si ndio? Mdogo atakuwaje? Mdogo atakuwaje? Nasema mwamba wao si mwamba wetu, mwamba wetu si mwamba wao. Wao wanajivunia magari, wao wanajivunia farasi, wanajivunia majumba, wanajivunia Mungu aliyoko duniani. Sisi tunajivunia Mungu aliye juu, Mungu aliye hai. Mwamba wetu si mwamba wao, mwamba wao si mwamba wetu.
Amen.
Mdogo anakuwa elfu, anazungumza kama elfu. Yaani kwa mfano, yaani ukishaokoka ukambeba Yesu, huyu mdogo tena kama zamani. Wewe unakuwa ni elfu. Ukizungumza elfu, unazungumza na presentisha watu elfu, vizazi elfu, Baraka zako ni za maelfu. Umenielewa?
Amen.
Yaani ulinzi wako ni maelfu elfu. Umenielewa?
Amen.
Aliye mdogo anakuwa elfu.
Amina.
Ukisimama ni Mungu anaona watu elfu pale. Na mkiwa wawili inakuwa 10,000 baba. Wewe. Hamashoni. Yaani wewe sio Hamashoni wa zamani. Wewe ni elfu. Akitokea Hamashoni kama mwenzako hata kwamba kwa jina lingine mnakuwa 10,000 baba. Yeah. Acha tu bwana mimi tusonge mbele kidogo. Kumbukumbu la Torati 32:30. Ili uyaelewe mambo haya. Halafu nirudi nihubiri pale. Maana nikikupeleka kidogo angalau tumalize ibada yetu tukasherekee huko. Sherehe ya kwanza ni kumpongeza Mungu alichokifanya kabisa. Kukuacha hai. Kwani wewe umemfanyia nini? Alafu hajabahatisha. Wewe ni origin. Wewe sio nakala hata kidogo. Haleluya. 32:30. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30 nitasoma. Mmoja angefukuzaye watu elfu, watu elfu, wawili wangekimbizaye 10,000.
Angefukuzaje? Kwa nini unasema kimbiae? Naisikia kama wangekimbizaje? Nataka hiyo je.
Wangekimbizaye
Basi hiyo Biblia ina shida kidogo. Wangekimbizaje? Wewe je? Wangekimbizaje? Hii imeteleza kidogo.
Wangekimbizaje 10,000?
Iko sawa hiyo? Ni je? Lakini ya kwako ilikuwa ye. Nilipokuwa naiona ye hapo inanichanganya kidogo. Ndio maana nirudi kidogo. Haya, twende ndugu yangu.
Mstari wa 30, mmoja angefukuzaye watu elfu,
Angekufukuzaje? Chukua Biblia nyingine.
angefukuzaje watu elfu? Wawili wangekimbizaje 10,000?
Haya.
Kama mwamba wao asingeliwauza,
Mwamba wao umewauza.
kama Bwana asingaliwatoa.
Alafu 32 malizia tu.
32, 31, maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo.
31. Yes. Ndivyo wanavyojua. Sisi tuna mwamba exceptional. Tuna mwamba ambaye ni Yesu. Yesu, jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu, yani likitajwa magoti yanapigwa, ukiri unakiriwa. Yani kwa Yesu tunapata wokovu.
Amina.
Hakuna jina lingine chini ya mbingu. Majina yote ya magonjwa ni down, majina yote ya majini down, majina yote ya magwiji down, majina yote katika anga, katika chini ya mbingu down, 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 down lies kabisa. Mwamba wao si kama mwamba wetu.
Kweli.
Mwamba wao umewauza.
Me.
Mwamba wao umewauza bila kujielewa. Walifikiri watashinda katika nyendo hizi, kumbe wamegereshwa tu. Halafu mwamba wao umewauza, wanafikiri ni mafanikio ya kawaida. Wanafikiri Ufrimason unaweza ukafika mahali ukawa na mbingu. Hiyo ni mambo ya kibinadamu. Yuko Yesu aliyetoka mbinguni, halafu Yesu akatufanyia njia, halafu Yesu akatuokoa, halafu Yesu anakaa ndani yetu, halafu Yesu amepaa juu, halafu yu hai anatutetea. Kaburi lake liko wazi, hakuna ambaye alishakuwa amekufa, halafu kaburi lake liko wazi. Yu hai leo. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu ni uzima. Yu hai leo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye shughuli zako. Inuka na uhai, tembea katika uhai. Bwana kuinue, Bwana kuwezeshe, Bwana ainue maisha yako. Yu hai leo.
Yesu ni jana, leo na hata milele. Yesu ni jana, leo na hata milele. Imeshatoka. Alikuwepo jana, alikuwepo wakati uliopita, alikuwepo nyakati zilizopita. Asija kuwako Ibrahimu, mimi niko. Alikuwepo stadi wa kazi kabla ya uumbaji wa Adamu wa kwanza. Adamu huyu wa kwanza alikuwepo. Yeye alikuwa ni stadi wa kazi. Yeye jana, leo na hata milele. Mshangilie Bwana Yesu. Imeshatoka, tumeshakuwa na ya Yesu Kristo. Tuko ndani ya Kristo. Yeye ni jana, leo na hata milele. Kazi za jana ndio kazi za leo. Bahari ikafunguka, inawezekana bahari yako ikafunguka pia ukapita, lakini majeshi yale ambayo ni ya Farao hayatapita. Nyendo za wateule ni nyendo zingine, wasiige nyendo zako, watakufa pale baharini. Yesu ndiye anayeweza kukuvusha ng'ambo nyingine. Haleluya, haleluya! Yesu ni jana, leo na hata milele. Wewe ni jana, leo na hata milele. Wewe ukitoka umetoka. Wewe ni original, wewe sio nakala. Hayupo aliye wewe jana, leo na hata milele. Na hata kama mlizaliwa mapacha, wewe ni wewe. Pacha wako ni yeye, wewe ni wewe. Ukimpata Yesu sasa mnakuwa jana, jana, leo na hata milele. Jana, leo na hata milele. Jana, leo na hata milele. Oh! Yesu ni Bwana, mshangilie Mwokozi. Jana, leo na hata milele. Ndio maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine ni kuzidishwa, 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 zidishwa, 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 zidishwa. Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima, hakuna harufu ya mauti. Yesu ni ufufuo. Yesu anahuisha, anahuisha ndoa, anahuisha nyumba, anahuisha mazingira, anaweka mambo vizuri, anakuisha na wewe. Yesu ni jana, leo na hata milele. Haya, inuka. Shamaliza. Inuka. Simama. Simama mtumishi wa Bwana. Nataka kufanya kazi leo. Fanya kazi. Jiandae kwa ajili ya kazi. Unafuta vyote vilivyokufa. Historia zilizokufa kufa hatuzitaki. Unaweka mstari hapo. Unasema nilivyomtumikia Mungu katika level zilizopita inatosha. Sasa na huishwa kwa level nyingine katika kumtumikia Mungu. Sitaiangalia familia yangu kama nilivyokuwa naiangalia. Sitaangalia kazi yangu kama nilivyokuwa naiangalia. Iangalie ni kazi kubwa. Angalia ni kazi italisha wengi. Ni kazi itamletea Mungu utukufu mkubwa. Angalia maisha yako yana faida kuliko kawaida. Bwana ameyainua ili kusudi atembee ndani yake akiwa amefufua mifupa yako, maisha yako. Leo, leo, sema leo, leo, ikibakia chembe chembe ya ugonjwa, ikibakia chembe chembe ya ugonjwa kwenye damu yangu, hapo ni mimi mwenyewe nimeshindwa. Hapo nimeshindwa katika mambo ya imani. Kibakia chembe chembe ya mauti ndani ya mifupa, kwenye masikio, kwenye mifupa, kwenye moyo, yaani nasikia hali kama ya kufa kufa, hapo ni uzembe wangu. Nikiwa ninaotaota ndoto za misalaba, za kufa kufa, alafu zinanitisha, alafu nimeishiwa nguvu kabisa, hapo ni uzembe wangu.
Salama za kufa kufa, alafu zinanitisha, alafu nimeishiwa nguvu. Hapo ni uzembe wangu.
Lazima kieleweke leo.
Leo kitaeleweka, leo kitaeleweka.
Lazima kieleweke leo. Lazima nichukue nguvu ya ufufuo inayoweza kufufua na kuleta uzima kwenye kila maisha yangu.
Nguvu ya ufufuo inayoweza kufufua kuleta uzima kwenye kila maisha.
Haya, kama unaamini hicho, ukiamini na kuishi, ukiamini na kuishi kama Bwana anavyosema, hakutakuwepo na kufa, hakutakuwepo na kitu cha kufa kufa.
Amina, amina. Amen.
Basi wewe utaendelea katika uhai, utatenda mambo makubwa ya kipekee. Hebu sema mimi ni elfu.
Mimi ni elfu, tukiwa wawili
Tukiwa wawili tunakuwa nguvu ya 10,000.
tukiwa 10,000,
Tukiwa watatu tunakuwa na nguvu ya 100,000.
tukiwa watatu nguvu ya 100,000, tukiwa wanne
Tukiwa wanne inakuwa ni nguvu ya milioni.
kuwa ni nguvu ya milioni, tukiwa watano
Tukiwa watano inakuwa ni milioni 10.
kuwa ni milioni, tukiwa sita
Tukiwa sita inakuwa ni milioni 100. Tukiwa saba tuna uwezo wa kufukuza bilioni maadui.
tuna uwezo.
Bilioni. Mkiwa saba, watu ambao mnaochemka sawa sawa katika imani, mna nguvu sio kwa za kawaida, mnamtafuta Mungu, mna malengo ya kumuinua Mungu, mnafukuza maadui bilioni 1. Saba tu anazidisha mara 10 10, yani mmoja ndiye anakuwa 1000, lakini wakiwa wawili mara 10, wakiwa watatu mara 10 ya ile walioifikia, wakiwa wanne mara 10 yake tena walioifikia ile. Kwa hiyo saba tu peke yake maadui bilioni 1. Unaweza ukanyofoa nyofoa kwenye idadi ya watu walioko Chalinze. Unaweza ukaenda kwenye serikali za mitaa hapo ukasema kwamba hivi mji wa Chalinze una watu wangapi? Kama tumeshafikia 50,000, hapo ni watu wangapi tu hapo? Hapo ni watu watatu tu. 50,000. Watu watatu tu. Watatu tu. Yaani huu mji wote unakuwa nyanga nyanga, unakuja kwa Yesu wote. Haijalishi kwamba eti usiseme pagumu. Hakuna kilicho kigumu. Yaani Bwana wetu the Lord of impossible. Yaani hebu sema our Lord, our Lord is the Lord of impossible.
The Lord of impossible.
Impossible things to be possible.
Impossible.
Zungumza hivyo hivyo, sema possible to be possible, impossible to be possible, impossible to be possible.
Possible.
Our Lord is God, is the Lord of impossible things. Unaweza ukanena hata na Kiingereza, nguvu zinatoka tu. Ukinena Kinyakyusa, nguvu zinatoka tu. Ukinena sijui Kiingereza, nguvu zinatoka tu. Kiswahili nacho nguvu zinatoka. Yaani Bwana amejaa. Haleluya!
Amen.
Hebu sikiliza wimbo huu sasa, twende kwa Bwana. Yaani nataka uone zaidi ya familia yako, uone zaidi ya kitu ambacho unachokifanya, uone kiwanda wakati ambapo na kitu kidogo, uone kampuni kubwa wakati una kitu kidogo, uone nyumba kubwa wakati ambapo una nyumba kidogo. Yaani uone gorofa mbele, uone shule. Umenielewa? Fanya vitu ambavyo ni alama. It is just a vision and a plan with God. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kaa katika imani, jipange vizuri na Mungu. Usiogope. Bwana anaweza.
Hallelujah. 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 My God. Hallelujah.
Holy Asiwepo mtu huko nyuma. Watoto wote songa mbele. Yesu. Omba. Omba. Fumba macho. Nataka muone Yesu. Muone katika roho. Muone akuhudumie yeye aliyekuita. Yeye ndiye anaweza kukuhuisha. Ana uwezo wa kukufanya kuwa mzima. Ndiye mponyaji. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Haijalishi magonjwa gani, hatujataja majina ya magonjwa. Aina zote za magonjwa na majina yake, mbele ya jina la Yesu haviwezi. Watoto wote, asiwepo mtu huko nyuma, njoni wote huku. Sogeza. Naona hamjaomba, omba, omba madhabahuni, omba kwa Mungu. Nataka nione umezama kwa Mungu, akuhudumie yeye. Alafu umtake Roho Mtakatifu, umtake Roho Mtakatifu ili akusaidie. Msaidizi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ninapoita tu Roho Mtakatifu tayari anatembea ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ulisema wakati wako huu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unayeweza kufanya watu elfu wakawa elfu kutoka mtu mmoja anavyoweza kuonekana mbele ya wengine. Wewe ni elfu, zaidi ya elfu. Mtu akawa elfu, akazungumza kama elfu, akawa na upako wa maelfu, akaweza kufukuza maadui elfu. Yani nguvu ya Bwana ikatembea ndani yake, hata na nguvu ya kufufua. Fanyika mhubiri, fanyika mhubiri juu ya maisha yako. Fanyika mhubiri. Kemea, kemea, kemea. Kama kuna roho ya mauti, kama kuna roho ya ugonjwa, mbele ya Yesu ni nini? Mbele ya Yesu ni nini? Leo, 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 kuumwa kwa kichwa, kuumwa kwa miguu, kuumwa kwa tumbo, kuumwa kwa figo, kuumwa kwa moyo, kuumwa kwa chochote, kwa jina la Yesu. Ngozi kuharibiwa, ngozi imeharibiwa, ngozi inaharibiwa, kwa jina la Yesu. Itengenezwe hiyo ngozi, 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 ngozi itengenezwe. Bwana akutengenezee ngozi, Bwana akutengenezee ngozi leo, akutengenezee, akutengenezee chumba, akutengenezee chombo, mifupa ambayo ni chombo cha Injili, akutengenezee mifupa ambayo ni chombo cha Injili, mishipa ambayo ni chombo cha Injili, mwili ambao ni chombo cha Injili, hekalu ambalo ni chombo cha Injili. Receive the power of the Holy Spirit. Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, move, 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 move. Huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu. Sikiliza Roho Mtakatifu huyo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndio mazingira yako haya. Kamata, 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 kamata. Shuka Roho Mtakatifu, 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 shuka Roho Mtakatifu. Matumbo kuuma, matumbo, shuka katika tumbo, shuka Roho Mtakatifu. Pokea uweza, pokea, pokea. Uwe elfu elfu, uwe elfu elfu leo, uwe elfu, zaidi ya elfu, zaidi ya elfu. Ponyaji na nguvu. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza. Uwe elfu, uwe elfu. Bwana akutumie apendavyo, Bwana.
Akutumie apendavyo. Roho Mtakatifu jaa ndani yake sana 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 sana. Jaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huyo huyo huyo. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hey! Yes! Ndio! Ndio! Roho Mtakatifu. Yes. Pokea upako. Pokea upako. Pokea nguvu. Revelation. Revelation. Yes. Yes. Ndio. Bwana akupe kuwa chombo. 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 Roho Mtakatifu anakutamani. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wala
Ni saa ya ufufuo sasa. Bwana pita, Yesu pita, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Damu ya Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ni saa jina la Yesu.
Wanafufuka
waliozikwa, walioko makaburini. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya ufufuko, ni saa ya ufunguo.
Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Ghost, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana amekutamani, amekutamani, amekutamani.
Maisha yako kwa jina la Yesu,
Fire, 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 Roho Mtakatifu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana mwingine. Ndio, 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 ndio. Leo, leo,
Leo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
leo,
Bwana tembea, Yesu tembea, Bwana tembea, Bwana tembea,
leo, leo, tumbo lako lifunguke, tumbo lako lifunguke, tumbo lako lifunguke.
waliozikwa, Tembea Roho, tembea Roho Mtakatifu, Mtakatifu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watu unatembea, unatembea kwa jina la Yesu,
Umba uzima, umba uponyaji, yule kasi kawezi tenda miujiza, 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 miujiza huo, muujiza huo, huo. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana afanye, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Yes, ndiyo Bwana, Bwana Yesu, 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 shuka, Yesu, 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 jionyeshe, Yesu jionyeshe, Yesu jionyeshe, Yesu jithibitishe, jithibitishe ndani yake, ondoa matatizo ya kila namna. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea, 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 pokea uweza, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea. Kamatwa, kamatwa, kamatika.
Mapando, kila mapando, moto unashuka, moto wa Bwana, moto, moto, tembea, moto, tembea, moto, tembea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uko moto, uko moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Tembea, tembea, tembea. Tembea hapo. Yes. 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 Ora baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba.
Sakara, sakara, mama, sakara, Bwana tembea na moto, Bwana tembea na moto, yaliyopandwa katika jina la Yesu.
Ora baba. Ora baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Kwa ajili ya mtumishi wako. Roho wa Bwana. Omba. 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 Leo. Jiachilie kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu,
Omba. Yes. Ndiyo Bwana. Leo kamata, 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 kamata. Kamata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, ninauachilia moto,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna kama wewe Jehova,
ninatembea na moto, ninauachilia moto, ninaachilia
Nenda, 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 nenda.
kama wewe Bwana, kuna kama wewe Bwana,
moto, ninaachilia moto,
Pokea uwezo.
kuna kama wewe
Pokea nguvu.
jina la Yesu, moto unatembea
Pokea neema.
Kandarabosa,
Oh yes.
jina la Yesu, kwa damu
Oh
Ridarabosa,
ya Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana
yes. Yes.
Rikandarabosa,
tembea, Yesu tembea, kwa
Fire of the Holy Spirit.
Rikandarabosa,
Fire of the Holy Spirit.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Fire of the Holy Spirit. Fire!
Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka achia. Toka achia.
kwa jina la Yesu, ninauachilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, moto,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kishindo. Umefikiwa kishindo cha Bwana kinachoweza kupeperusha kila namna ya kazi ya adui. Kishindo cha Mwokozi.
pando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana tembea mchana wa leo, Yesu tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, tembea, Yesu tembea na moto
Kishindo cha Washami. Kishindo cha Washami. Zaidi ya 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 kishindo cha Washami. Holy Ghost. Holy Ghost. Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana tembea,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akupiganie, Bwana
Ndio.
tembea Bwana, Ramasa
akutetee, Bwana akufikishe.
Ndio.
Rianda
Vike uwezo mara saba zaidi.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya
Vike uwezo mara saba zaidi. Vike uwezo mara saba.
Nguvu ya ufufuo.
Yesu, tuna
Mamlaka ya jina la Yesu.
Ora baba baba. Ora baba baba.
Na kwa damu ya Yesu.
Mbele injili ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu. Darabosa.
Saa ya Bwana.
Roba baba baba.
Saa ya Bwana.
Rikandara.
Saa ya Bwana ya kupambana na kila namna ya kazi ya adui.
Rikarabosa. Raba baba baba.
Saa ya Mwokozi.
Ribobobobobobo. Rikandarabosa.
Saa yako Yesu ya kutenda miujiza.
Ninavunja, ninabomoa kila
Uwezo wa Bwana utembee ndani yake kwa jina la Yesu.
darabosa. Rabo bobobobo. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo.
Kwa jina la Yesu.
Rapa saka, ripo saka, rinda raba, rika rabos, raba baba, raba bobobobobo, raba bobobobobo,
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Jisimike ndani.
bobobobo, bobobobo, tara,
Roho Mtakatifu ametamani uwezo wako, nguvu zako.
bobobo.
Pokea.
Yeah. Funguka jina la Yesu.
Pokea. Pokea tena na tena na tena.
Rose.
Pokea kwa jina la Yesu.
Rinda rabosi. Rapa parada.
Yes. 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 Hadi mifupani nguvu za Bwana zituame ndani.
Bobo.
Weza wa Bwana.
Rika.
Weza wa Bwana. Weza wa Bwana. Fumba macho. Weza wa Bwana. Weza wa Bwana. Weza wa Bwana. Weza wa Bwana. Wewe pokea tu. Unasema amina. Uweza wa Bwana unijie. Amina.
Amina.
Unakuwa unasema amina.
Uweza Bwana.
Amina.
Pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka, pokea ushindi juu ya ushindi.
Amina. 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 Ikandara.
Yes. Fungua kinywa chako umshukuru Mungu.
Ribobobo. Arabosa.
Amekutendea mambo ya ajabu.
Katase.
Wewe sasa hivi unaweza ukajiona kama kawaida, lakini uso wako ni kama uso wa simba wa kabila la Yuda.
Rikopolas. Raba. Rikapa.
Yaani hata ukikabili nyumba yako haitakuwa kama sawa sawa. Yaani hata kama maono yalikuwa yamekwama mahali, hayatakwama tena. Maisha yalikuwa yamekwama mahali, hayatakwama tena. Kulikuwa kuna kushindwa, kama unasoma unashindwa katika somo fulani, haitashindikana. Kila ulichokitaka lazima kiwe. Penya macho yako yawe macho ya Bwana, masikio yako yawe masikio ya Bwana, kidole chako kiwe kidole cha Bwana.
Amen. Amina, amina, amina.
Ukinyosha kidole au amenyosha Bwana, uone kama yatatokea maajabu.
Amina. Oh.
Amini na kuishi hata kufa kabisa.
Oh. Oh. Oh, amen.
Atainua vitu vingi, misingi ya vizazi vingi.
Amina, amina. Amina, amina.
Maisha yako yawe maisha ya Bwana, kuishi kwako kuwe ni Kristo.
Amina. Amen.
Ukifa ni faida zinahesabika, maana ulikuwa pamoja na Bwana.
Amina. Amen.
Hora bakanda rabo. Nataka niachilie kombola la mwisho kabisa. Mauti haiwezi kutuchezea.
Amina.
Kasirika, kasirika katika roho, kasirika. Utakalolifunga duniani limefungwa katika mbingu pia vile vile.
Rapakata. Paparabos.
Utakalolifungua limefunguliwa pia.
Rapa.
Umempokea mwenye mamlaka, umempokea Bwana anayefufua ndani yako.
Moa. Niangusha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Macho yako kiangalia, kila kitu kinakuwa kizima. Ndio maana macho ya Yesu alipokuwa anakutana na wengine, tayari Bwana anatembea ndani yao. Wakigusa pindo la vazi, nguvu zinamtoka, zinaenda kuponya. Mavazi yako yawe silaha, kinywa chako kiwe silaha, macho yako yawe silaha.
Amina. Amina.
Wachawi ukikutana nao wanaona miali ya moto inayokutoka, wanashindwa, wanainama, wanakupisha.
Amina. Amina.
Kama walikuwa wanachezea hiyo ofisi uliopewa, hutachezewa tena. Hawatachezea duka lako tena, hawatachezea nyumba yako tena.
Amina.
Moto lazima uwake. Kombola la mwisho ni hili, kombola la mwisho ni hili. Hakushikwa na mauti, mauti haitakushika. Yaani uamini, hutakufa ovyo ovyo kama wanavyokufa wengine. Wewe una ulinzi wa mabodyguard wa mbingu, unalindwa na makerubi na maserafi, unalindwa na nguvu za Mungu. Mbingu imekuamini, mbingu itatembea pamoja nawe, mbingu inakupenda, imekusaini katika assignment. Mbingu inakuamini, inatembea ndani yako. Kila chombo chako ni silaha, mavazi yako ni silaha, kila sura yako ni silaha, macho yako ni silaha, masikio yako ni silaha. Na ndiyo maana zamani zile ukiwa kuhani, taka kufanya kazi ya kuhani, ulikuwa unachovya kidole gumba cha mkono wa kulia, kidole gumba kinachovya damu ya mnyama, dole gumba la mguu wa kulia linachovya kule, sikio la kuume linawekwa alama ya damu ili usikie sauti ya Mungu kwenye sikio, ili mikono, kazi ya mikono iwe imekombolewa. Bwana awe ametakasa, Bwana awe amefunika dhambi kwa kipindi kile. Tunampokea Yesu, tunapokea damu yake. Mikono yako kupitia dole gumba, tayari kuna alama katika mikono yako, kwa sababu damu zilitoka katika mikono ya Bwana. Yaani umetakaswa katika mikono yako. Kile utakachokigusa kitaondolewa hali ya kufa kufa na kuhuishwa kuwa katika uzima. Ukigusa kutakuwepo na uzima. Kile utakapotembea, mwenendo wako, utakapokanyaga, ni mahali umepewa mamlaka.
Halafu mwendo wako utakuwa ni mwendo unaompendeza Mungu. Sikio lako litasikia sauti ya Mungu. Utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Hapo sasa unafanya kama Bwana aonavyo, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nao. Yes, mauti haitakuwa na nafasi katika maisha yako. Sasa ni wakati wa kuinua vilivyokufa vikafufuka. Ni wakati ambapo wa kumwendea Mungu mpaka ukasemezana naye, alafu anaweka uwezo ndani yako, unatembea na uwezo. Sisi tuko wengi zaidi ya mmoja, si ndio? Palipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo hapo. Na mtakapopatana katika wawili, Bwana Mungu Baba atawafanyia mlilopatana kwalo. Sisi ni zaidi ya wawili. Wawili wenu wakipatana, mimi niko pamoja nanyi, mimi niko hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuko zaidi ya wawili. Bwana na mtembeo mkubwa sana. Bwana na mtembeo mkubwa sana. Bwana na mtembeo mkubwa sana. 5 tarehe leo mwezi wa 4, naweka mipaka sasa, mipaka ya magonjwa, ng'ambo ya kuelekea saa 5, kuelekea mida hii ambapo tumesikia injili, injili ya kufufuka kwake Yesu ambaye ni ufufuo tena ni uzima. Yaani kuweka huku ng'ambo inayofuata tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 mpaka 30 mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 mpaka wa 12 na mwaka mwingine, iwe ni Bwana anatembea na wewe katika hali ya kufufuka zaidi, katika hali ambayo ya kumjua Bwana zaidi, katika hali ambayo ya kuhuishwa zaidi.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Usiangalie yaliyo ya nyuma, usiangalie historia ya nyuma, angalia mambo ya mbele.
Amina.
Bwana amekupa agano jipya, damu yake imemwagika, lakini siku ya leo tena anasema ni kufufuka kwake Yesu.
Amen. Amen.
Tunahuisha, tunakuwa wapya, natembea katika upya, macho katika upya, mwenendo katika upya, mipango katika upya, jiseti kwa upya. Hata kama ilikuwa haiwezekani, tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Amini huku akiishi, aishie huku akiniamini, hata kufa kabisa.
Amen.
Hakutakuwepo kitu cha kufa kabisa, takuwepo ni ushindi na ushindi na ushindi zaidi.
Amen.
Karibu mama. Shukuru.
Baba yetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako mwaminifu, tunaliinua. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya siku njema namna hii. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya maneno yako ya uzima, neno ambalo Mungu umesema na mtumishi wako. Baba, katika jina la Yesu umekuja kusema nasi siku ya leo Mungu, kwa habari ya ufufuo Bwana, kuja kufufua maisha yetu Mungu, umekuja kufufua kazi zetu Bwana, umefufua nyumba zetu upya Baba. Tunasema asante mwaminifu, tunalibariki jina lako Mwokozi, tunaliinua jina lako Mungu. Maneno yaliyotoka kinywa chako Bwana, katika kinywa chako hayatakurudia Mungu wa rehema, yanakwenda kulitimiza kusudi lake, na Mungu yanakwenda kufanikiwa katika maisha yetu. Baba, tunasema asante, tumesikia maneno yako Bwana. Maana unasema Mungu, mtu anayesikia maneno yako amefananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Zikaja pepo, zikaja mvua, zikaipiga nyumba ile haikuanguka, kwa sababu zimejengwa juu ya mwamba. Mungu, tumejenga ya juu ya mwamba. Maneno haya tumeyajenga juu ya mwamba, kwamba Bwana tumefufuliwa upya, tunaondoka na nguvu ya ufufuo. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo chako kunena maneno ya uzima, kunena habari za ufufuo, kuja kututia moyo Mungu wa mbinguni. Tunainuka tena Bwana na nguvu mpya, tunainuka Mungu wa rehema, mfalme wa amani upya. Baba, tunasema asante, asante mwaminifu Mungu uliye hai. Tunakwenda kuondoka mahala hapa sasa Bwana, Hatuzifungi baraka zako, tunaomba baraka zako Mungu ziondoke pamoja nasi. Nguvu ya ufufuo hii Bwana iondoke na kila mmoja mmoja mpaka nyumbani mwake. Mungu endelea kufufua Bwana vilivyokufa. Baba, ninasema asante Mungu mwaminifu. Ninaweka hata wiki linaloanza kesho, tutembee na nguvu ya ufufuo, nguvu iliyotoka kwako Bwana, uliofufuka pamoja nayo Mungu, tukatembee nayo Baba. Sante, utamlinda kila mmoja mmoja. Tunaondoka mahala hapa Mungu mwaminifu, wengine watatembea Mungu na vyombo Mungu vya usafiri vya moto. Baba ukawalinde, pusha ajali, pusha mambo mbalimbali, na funga roho ya malipizi kwa mamlaka ya jina la Yesu ikapate kushindwa juu ya kila mmoja. Bali Mungu majumbani mwetu tukaikute amani yako ikitawala na nguvu ya ufufuo endelee kutawala Baba, katika jina la Yesu tunasema asante mwaminifu. Tunayaweka yote mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na wote tuseme amen.